Jamani, raha duniani jamani, raha hizi sijawahi hata kuzipata, ndo kwanza nazipata raha. Wanasemaga mtu ukifika miaka 53, 55 ndo mwanzo wa raha, raha ndo zinapoanzia. Kweli bwana.
Mamangu vipi leo? Maki tangu nifike unatabasamu huku unatabasamu huku. Niambie unafurahi nini?
Wewe naye mbea wewe.
Simunisishe wewe.
Mwanangu, nimempata mbaba. Nikisema mbaba sio mbaba kivile. Yaani kijana fulani hivi, yani si mrefu sio mfupi sio mnene, yani sio mwembamba. Yani mtoto ananipenda huyo balaa. Yani nyonga mkali yani. Yani mtoto kaniteka bila bastola. Ai, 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 ah, see. Nampenda balaa.
Kwa hiyo mama, yaani furaha zote zikaja baba kitu cha maana. Ni hicho tu tena cha mwanaume. Kwa hiyo unataka uniaminishe kwamba babangu umemsahau na umemtupa kabisa?
Babako wai? Baba? Mateso ambayo mimi nilikuwa napitia kwa baba yako, umri wako wewe ulikuwa huwezi kuweza kuelewa nini ninachopitia kwa baba yako kutokana na umri uliokuwa nao. Lakini kwa babako nimepitia mateso sana. Yaani yule ni mnyama, yaani ni zaidi ya mnyama. Leo unaniambia babako, nimpeleke wapi kwanza babako? Sitaki hata kusikia hilo jina lake. Nimempata mwanaume wa kuniondoa jeraha ambalo lilikuwa ndani ya moyo wangu. We, napetiwa kama mtoto. Unaniambia babako? Baba wa nyoko? Sihitaji hata kusikia jina lake. Nimempata mwanaume wa kunipetipeti, wa kunifuta machozi, wa kunisafisha makovu. Leo unaniambia habari ya babako? We! Yaani sitaki kusikia mtu yote kuniambia chochote kuhusu huyu mwanaume wangu. We! Yaani mwanaume wangu I love you one, mimi mwenyewe I love you two kwake. Nampenda mpaka nachanganyikiwa. Yaani hata nisipokula mimi nahisi kushiba tu.
Sawa. Maana hapa ushanitia kiwashawacha cha kumjua babangu. Aya, wewe babangu namuona wapi na lini?
Wewe tena ulivyokuwa unataka kuashuka. Nisikilize mwanangu nikwambie. Hilo hata usio na shaka nalo. Babako nimemwalika hapa hapa kwenye hii shughuli yako na utamuona. Na ndio mtu ambaye atanitunza na ndio mtu ambaye atasimamia kila kitu kwenye hii shughuli. Ila angalizo, anayempenda mama yako ndio baba yako. Na unahitaji umheshimu. Tena umheshimu kweli. Awe mfupi, awe mrefu, awe andunje, awe chongo, awe sijui mlemavu, umpende hivyo hivyo na umheshimu na umuite baba. Upo?
Ibrahim, ulifanikiwa kumwambia mama yako ukweli ya kwamba wewe mtoto wake Ibrahim ndiye huyo mshua? Ukimya wako tu unaashiria ya kwamba hauwezi kufanya hivyo. Na ndio maana mpaka sasa mama yako anaamini kwa kile ulichomwaminisha wewe ya kwamba wewe Ibrahim na Mshua ni watu wawili tofauti, na hujafanya hivyo kwa sababu tu ya kulinda maslahi yako ambayo hayana maana yoyote, ni maslahi ya kipumbavu na kipuuzi na ujinga tu. Nisikilize, kwa sababu wewe umeshindwa kumwambia mama yako ukweli na unaendelea kumwaminisha ya kwamba wewe Ibrahim na huyo Mshua ni watu wawili tofauti, ilhali wewe Ibrahim ndiyo huyo huyo Mshua. Sasa basi, mimi rafiki yako kipenzi, ndugu yako kipenzi, wa tangu tunafina kamasi na ngumi, nitamwambia mama yako ukweli ya kwamba wewe Ibrahim ndiye Mshua. Nitakubali kukuumiza wewe ili kuwasaidia wengi walioathirika na tabia yako. Na ikitokea mama yako amekuuliza, wewe mtoto wangu ndiye Mshua, usije ukajaribu tena kumdanganya kwa mara nyingine, kwa sababu mimi nitakuwa nimeshamweleza ukweli, na nitamwambia aache kumtafuta Mshua kwa sababu Mshua yupo ndani mwake. Siku zote Ukitaka kumuua nyani, usimwangalie usoni.
Mama, huku umetoka wapi? Na mbona unazurura hivyo? Nimerudi kutoka shule sijakuta chakula na wewe huonekani nyumbani. Kwani mbona unazurura?
Wewe Feti, shika adabu yako. Mimi nazurura, mimi ni chizi? Eh? Mimi ni chizi napita tu nazurura. Mimi nimetoka kualika watu kwenye shughuli yako. Unaniambia mimi napita tu nazurura. Alafu sijakuachia sijui chakula sijui nini. Wewe Mshua akupi hela? Mshua ambao wewe unamweka mdomoni kila siku usiku na mchana kama unapiga mswaki, akupi hela ya kula? Kinachokufurahisha kitu gani? Unafurahia nini yani?
Hapana.
Unadharau?
Mimi nachocheka. Yaani unapoteza muda na wakati wako kufanya mambo ambayo hata mimi siyataki. Eh? Nishakwambia shule haiwezi kufanyika mama yangu. Unataka unifunde mimi mtoto? Yaani mimi ni mtu mzima na sio mtu mzima tu. Yaani najua mambo yote ya ulimwengu na matendo ninayofanya mimi. Naona kama tunalingana hivi. Sema umenizidi tu miaka.
Feti, unapoongea na mimi ujue unaongea na mama. Umenielewa vizuri? Huu mdomo wako huu Feti huu. Huu mdomo wako utakuponza. Yaani umetaka utachezwa, hukutaka utachezwa. Sijui umenielewa? Sikio alizidi kichwa hata siku hii moja. Yaani kwa hapa ulipofikia Feti, natamani kubadilisha hata na soda ya 600 ninywe, nitarudisha afya yangu kuliko wewe. Na naona kabisa gereza la Ukonga linavyofunguliwa yale mageti yale, niingie nikafungwe sijui kunyongwa kwa sababu yako. Nimekuchoka. Hivi unajua mtoto kuchokwa? Nimekuchoka nikakuchoka tena pu.
Sasa kama yeye mama, mimi ndo mtoto, afu tuone kama shughuli itafanyika.
Unasemaje Feti?
Kama ulivyosikia.
Wewe unasemaje? Nisikilize vizuri wewe. Tena usitaki nikutie aibu huku barabarani.
Sasa nipiga nimekufanya nini?
Unashindana na mimi? Unashindana na mimi? Mimi ni mama, umenielewa? Mimi ni nani?
Mama.
Tena wakati unaongea na mimi uwe na adabu na heshima, mpumbavu wewe. Ama swala lako si ungenisubiri nyumbani uje uniambie, unakuja kuniambia barabarani ngo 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 ngo. Yaani wewe nitakucheza kinguvu, yaani kivyo vyote vile, nyoko wewe.
Nishakwambia unichezi. Unichezi. Hamna mtu aliona.
Wewe msichana wewe, naomba unisikilize kwa makini. Achana na mwanaume wangu.
Mbona sikuelewi unamzungumzia mwanaume gani?
Unamjua. Alafu isitoshe, wewe ni mwanafunzi, mbona unakuwa na tamaa na mapenzi ya watu?
Hapo hapo. Koma, sawa eh? Haya, aliyekwambia mwanafunzi hana haki ya kuwa na mpenzi ni nani? Mbona wewe mshamba sana? Mbona kitu kawaida hicho simple, mwanafunzi kuwa na mpenzi? Acha kufuatilia maisha yangu, hayakuhusu.
Bibi wewe, silali na deni. Koma wewe na ukoo wako. Mtoto mdogo kudandia mapenzi ya watu. Ndio maana unazeeka. Naomba achana na mwanaume wangu.
Wewe, kwa mwanaume gani haswa wewe hapa mjini uliokuwa naye mpaka ukae tunaringana naye mwanaume mwanaume yupi? Ana kipi kikubwa mno ambacho mwanaume wako anacho wengine hawana? Eh?
Kipi usichokielewa? Hawe chizi, hawe taila, hawe kichaa. Ni wa kwangu mimi. Si unanielewa hapo?
Sikiza nikwambie wewe. Ungekuja kistaarabu tungeelewana mimi na wewe. Kwa kuwa umekuja kwa shari unaifanya mdomo mwingi, mwanaume mwanaume mapenzi sijui kitu gani. Sasa basi nikwambie. Wewe mwanaume wako sijui nini? Naruka naye kisela. Lolote la kufanya huna. Mpuuzi.
Sasa wewe ruka naye kisela, mimi nitaruka na wewe kibaharia. Nyie ndio mnaotolewa mdomo pembeni kutembea na mabwana za watu. Mwili yule kastiki za pulu.
Hivi Feti, unajua kwamba pindi kungwi anapoifanya kazi yake kumfunda mwali, huwa anatumia muda wake kumkagua huyo mwali mwenyewe ili aweze kujiridhisha kama ni bikra ama la. Na mimi ninavyokujua wewe Feti, hapo ulipo huna bikra yoyote ulioibakiza, kwa sababu umeshaanza michezo muda mrefu sana. Sasa umejiandaaje na fedheha ambayo utakwenda kukutana nayo mara baada ya hao makungwi kugundua kwamba wewe huna bikra yoyote unayomiliki hapo ulipo?
Daisha, kuhusu kufunda binti ambaye ni bikra, hilo nalifahamu.
Kwa sababu nilishauliza marafiki zangu ambao walishafundwa na wakaniambia kuhusu hao makungwi ambao wanaenda kumfunda huyo binti, huwa wanamkagua kama ni bikra ama sio bikra, na wakimkuta kama sio bikra, basi humpa adhabu ya kumfinya mapaja yake mpaka amseme mwanaume gani amemtoa bikra, na wewe mwanaume ana malengo gani na yeye.
Vizuri kama unalijua hilo Feti. Na kama ni kweli endapo utagundulika sio bikra, mtu anatakiwa kufinywa mapaja yako, bila shaka wewe utaenda kung'olewa kabisa. Maana Feti nakujua. Kwa vile hiyo michezo umeianza mapema, hapo ulipo sidhani hata kama unamjua ni mwanaume gani aliwahi kukutoa bikra wa kwanza. Hujui. Na kingine Feti, kama unaligundua hilo, unawezaje kumruhusu mama yako aende kupoteza pesa zake kwa kukufanyia wewe shughuli ya kukucheza ngoma hali ya kuwa unajijua kabisa wewe huna sifa ya kuwa mwali? Kwa nini usingeendelea tu na maisha yako mengine ya kawaida na ukaachana na hizo habari za ngoma?
Kuhusu swala la mama, hata mimi nishamwambia. Na nilimwambia achane na haya mambo, lakini hakutaka kunisikia. Bali ananiona ni kiburi na jeuri. Na kama unavyonijua Daisha, mimi hamna kitu ambacho sikijui. Na hata watakaoenda kunifunda ni kama watapoteza tu muda wao, kwa sababu sioni faida ya hiyo ngoma. Na kama unavyosema, hiyo ngoma huwa wanacheza mabinti ambao hawajui chochote kile na ni mabikra. Na mimi sio bikra. Lakini acha tuone, kwa sababu mama ameng'ang'ania, siwezi kupinga, yule ni mzazi tu.
Ni kweli Feti, unaamini kwamba wewe hapo ulipo unajua kila kitu na kila kitu ushamaliza. Ila naomba nikuulize swali moja dogo tu. Unaweza kuniambia kazi ya hiki kitambaa pindi anapokuwa nacho mtoto wa kike na kutembea nacho njiani?
Daisha bwana, hata kama sijafundwa nishinde kujua kazi ya hicho kitambaa kweli? Nachojua mimi, kazi ya hicho kitambaa ni mtu akisweti huwa anajifuta jasho. Na kitu chengine, mtu na mpenzi wake wakienda kufanya mapenzi, mfano mimi na Mshua, huwa tunajifutia uchafu wetu, na kilivyo kilaini hivyo huwa kinafaa sana, akiumizi wala kichubui.
Unaona? Unaona sasa? Hilo jibu nililitarajia sana kutoka kwako Feti. Na sio wewe tu, mabinti wengi sana endapo ikitokea mtu akawauliza swali kama hilo, hilo ndio jibu ambalo atakuja nalo. Yaani wengi mnaamini kwamba kazi ya kitambaa ni kujifuta jasho na kufutia uchafu mara baada ya kufanya tendo. Ni kweli hizo ni sababu zipo, ila pia kuna kazi nyingine ambayo pia ni kubwa ambayo kitatumika kitambaa kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike pindi unapotoka nyumbani kwenu, hakikisha kwenye pochi yako hapakosi kitambaa ama kimtandio laini, bila kusahau kanga ama kitenge. Na hivyo vitu vyote hivyo vitakusaidia wewe kujistiri mara baada ya wewe kuingia period ya ghafla. Mfano kama wewe hapo Feti, nikikuuliza kwamba mzunguko wako wa hedhi upoje, huwa unaingia tarehe ngapi? Lazima utasema tu inakuchanganya kwamba haina muda maalum wala tarehe maalum. Kwa hiyo unapoambatana na vitu kama hivi, unaweza ukajikuta tarehe yako ya period haijafika, lakini ukakutana na kitu ambacho kikakushtusha ukaingia kwenye period ya ghafla. Hivyo basi utatumia kitambaa hiki kuvaa sehemu zako za siri ili uweze kujistiri usichafuke na watu wakashindwa kukufahamu kwamba wewe umeingia period ya ghafla. Na matumizi hayo yanalenga matumizi ya kanga, mtandio pamoja na hiki kitambaa ili usiweze kujichafua pindi unapokuwa nje ya nyumbani. Mfano, unaweza kukuta binti nguo yake nyuma ina doa jekundu, ikiwa ina maana ya kwamba ni damu. Lakini kwa vile anashindwa kujitambua au labda hakupewa elimu hiyo, ndio unakuta anadhalilika. Lakini laiti angekuwa ni mtu ambaye amepitia mafunzo ya kufundwa, bila shaka angekuwa ameambatana na hivyo vitu nilivyokutajia, angeweza kuchukua kanga yake na kujifunga ili aweze kujistiri na asidhalilike mbele za watu. Kwa hiyo muhimu, mtoto wa kike unapotoka nyumbani kwenu, hakikisha umeambatana na kitambaa au kimtandio laini. Ukiachana na masuala tu hayo ya ukuaji kuhusiana na hizo siku, kuna maisha mengine kuhusiana na ndoa. Mabinti wanafundishwa pindi wanapokwenda kuolewa ni maisha gani wanatakiwa waishi na wanaume zao, Wanapata mafunzo kupitia hawa hao makungwi. Kwa hiyo ukitumia masikio yako vizuri, ukawasikiliza wanakufundisha nini, hata hivi sasa kwenye maisha yako hayo ya mahusiano ambayo unayaishi, itakusaidia zaidi na utaenda kuonekana ni mwanamke wa maana sana na mbora mbele ya mwanaume mara baada ya kupokea hayo mafunzo.
Sasa Daisha, nimekuelewa. Ila huyo kungwi au makungwi wasiojua sana.
Moja. Hii ndio pesa ambayo nimefanikiwa kuipata. Hivyo chukua hii alafu nyingine nitaenda kuitafuta. Nafahamu na majukumu na mambo mengi na unahitaji pesa nyingi zaidi. Nitakuletea. Chukua hii kwanza.
Kwa hiyo wewe katika kuhangaika kwako kote, yani hapa ndio unajiona umemaliza mwenyewe, yani 20,000. Hii ndio hela kuja kunipa mimi. Yaani mwanaume mzima umehangaika unaletea mimi 20,000 kweli? Serious. Unavyoniona mimi ni wa kuchukua ile 20,000. Ukiniangalia vizuri nafanana na hii 20,000. Sikiliza wewe. Mimi sina haja ya kupewa 20,000. Labda ungeenda kuichanganya na hiyo ambayo umeniambia kidogo, huenda ningekufikiria. Lakini sio hiki 20,000 chako eti oh, shika hii 20,000 ndio uwezo wangu ulipoishia. Nyingine nitakuletea siku nyingine. Wewe.
Nafahamu kama unahitaji pesa zaidi ya hiyo. Na ndio maana nimekwambia chukua kwanza hiyo, nitakuletea nyingine. Niache nikapambane. Mbona hata hapo nimejitahidi sana.
Hiyo 20,000 yako hiyo iko kiji 20,000. Maana nikisema 20,000 naiheshimisha. Iko kiji 20,000 chako hicho. Kipeleke huko, sio hapa. Sio shida zangu kutumia 20,000. Alafu kwanza unaona mimi nafanana na 20,000. Tafuta hela. Midevu tu, hela, unajua kuchana nywele na kuvaa heleni. Alafu unamiliki 20,000. Nakuletea 20,000 ndio mwenyewe umeona hela. Sikiliza. Yaani hiyo sio michongo yangu. Kaka jitafute. Ukishapata hizo hela ndio uje hapa.
Mode. Lakini fahamu hizo zote ni hisia. Haya ni mapenzi ya kweli kutoka moyoni mwangu. Kwa karne ya sasa hivi hakuna mwanaume ambaye anaweza kupiga magoti na kukupa pesa yake hivi. Kwani usinielewe? Na ili hali nimekwambia nitaenda kutafuta nitakupa. Mbona nifanyia hivyo Mode? Licha ya magoti ninakupigia lakini bado unashindwa kuelewa nini ninachomaanisha. Nitakuletea mamangu.
Wewe mimi siendeshwi na hisia. Eti kidogo chako mimi akinihusu, yuko ni cha kwako. Katumie wewe kama kinakutosha. Mimi akinitoshi. Katafute hela ya maana ndio uje hapa. So unakuja tu na midevu yako kama chanuo sijui la nani. Kanitafutie huko hela nyingine, sio 20,000 yako hiyo.
Mode.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.